Ndugu kiongozi, hapa ndiyo makao makuu ya wilaya yetu ya Bukombe, panaitwa Ushirombo, na hii ndiyo hospitali ya wilaya. Kwa historia ilivyokuwa huko nyuma, ni bahati mbaya huwezi kuiona kwa sababu ya mabadiliko makubwa ambayo serikali imefanya. Tulikuwa tuna hospitali ambayo kwa kweli ilikuwa ya wilaya, lakini ilikuwa inafanana tu na kituo cha afya kikubwa. Kwa sasa serikali imefanya kazi kubwa, na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ametumwagia mamilioni mengi sana hapa. Hatukuwa na jengo hili la dharura, hata majengo mengine hayo tunayoyaona ni kwa juhudi zake. Na habari njema tulionayo, hata jengo la theater tulilokuwa nalo lilikuwa la kizamani sana. Kwa sasa tumejenga theater nzuri sana ya kisasa kwa ajili ya kuwapatia huduma watu wetu. Lakini tuna changamoto bado ya chumba cha watu mahututi wanaita ICU. Nafurahi kusema kwamba serikali inakamilisha taratibu ya kuleta fedha tena mamilioni mengi kwa ajili ya kujenga chumba hicho kwa ajili ya watu mahututi, ili tuache kuchukua watu wetu kuwapeleka mbali kwa ajili ya huduma hiyo. Naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kupitia kwako kiongozi wetu wa mbio za Mwenge, utufikishia salamu zetu nyingi sana sisi watu wa Bukombe. Mwambie mama kwa kazi aliyotufanyia kwenye kila idara utakayohitaji, iwe maji kafanya makubwa, iwe barabara kafanya makubwa, iwe kwenye elimu zote sekondari na msingi kafanya makubwa. Tena amechukua hatua moja kubwa, sisi hatukuwa na chuo hata kimoja. Mama katuletea mamilioni, tunajenga chuo cha VETA hapa wilayani kwetu Bukombe. Kiongozi, tukizungumza mambo ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya, tunaweza tukachukua muda wako, na mimi sitaki nikukwaze kwa sababu ninajua ujio wako huu ni wa kazi. Tukupe nafasi ufanye kazi, lakini nimshukuru sana mkuu wa wilaya yetu ya Bukombe. Walikuwa wanakuambia watu wa Mbogo ni mwembamba, sisi huku tunamwona mkubwa mkubwa sana kwa sababu ya matendo yake. Anaye mkurugenzi mtendaji mchapakazi yuko hapa, kijana mdogo anaitwa Rutengano, anafanya kazi kubwa sana, na mwenyekiti wetu wa halmashauri na madiwani wote unaowaona hapa wanafanya kazi kubwa sana. Sasa kama haitakukwaza kiongozi wangu, madiwani hawa mwenyekiti wao wala utakusalimia, ujue kwamba hatuna madiwani mabubu, wanajua kusema, lakini waonyeshe shukrani zetu kwako kwa kuja kututembelea na ukaguzi ulioufanya, na ahadi yetu kwako kwamba maelekezo yote utakayoyatoa hapa, hata kama ni koma, tutaifanyia kazi, na kabla hujaenda kupumzika tutakuwa tumekupa majibu tumefikia wapi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.